Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Moja kwa moja tukielekea kwa wanafunzi wa elimu ya juu kuhusiana na mikopo mwaka 2019, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imesema itatangaza orodha kwa majina ya wanafunzi walioomba na kupangiwa mkopo Alhamisi Oktoba 17 mwaka huu. Hatua hiyo inafuatia kukamilika kwa kazi ya uchambuzi wa maombi ya mikopo yapatayo 55,444 ya wanafunzi ambao wamepata udahili katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu nchini Tanzania. Akizungumza na wanahabari ofisini kwake jijini Dar es Salaam Jumatatu Oktoba 14 mwaka 2019, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razaki Badru amesema wanafunzi watakaopangiwa mikopo wataweza kupata taarifa zao kupitia akaunti zao kwenye mtandao wa taasisi hiyo. Pamoja na kutangaza orodha hiyo, Badru amesema bodi ya mikopo pia imeamua kutoa fursa kwa waombaji 4794 ambao bado hadi sasa hawajakamilisha maombi yao kukamilisha kwa kuambatanisha nyakala muhimu kupitia mtandao wao wa kuweza kuapply mkopo. Lakini kuhusu malengo mwaka huu wa masomo, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo amesema serikali imetenga bilioni 450 ambazo zitawanufaisha jumla ya wanafunzi 128,285. Kati yao wanafunzi 45,000 watakuwa ni wa mwaka wa kwanza na wengine 83,285 ni wanufaika wa mikopo wanaoendelea na masomo. Bajeti ya mwaka wa masomo 2018-2019 ilikuwa ni Tanzania shilling bilioni 427 na iliwanufaisha jumla ya wanafunzi 123,329. Leo tena katika habari za elimu ya juu ni hayo ambayo yameweza kujiri. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali katika kila ambacho tutakuwekea. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. Shukrani sana. Naomba nikutakie siku njema, panapo majaliwa tutakutana tena. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana hapa hapa ni Za Leo TV. Nakutakia siku njema.